Utoshelevu wetu ni Kristo Yesu. Tutajifunza kutoka kitabu cha Mhubiri. Mtu anaweza kusoma pamoja nami. Kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 12. Nipate msomaji nitashukuru.
Kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza na mstari wake wa 12. Neno la Mungu linasema, mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu.
Ndiyo.
Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima.
Ndiyo.
Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake.
Rudia tena.
Mhubiri 1:12 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu, nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima.
Ishia hapo, soma mstari wa pili. Panda pale juu.
Mstari wa pili unasema, Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Endelea.
Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Mito
Mstari wa 8.
Mstari wa 8, mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia.
9 na 10.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake? Tazama, ni jambo jipya. Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi.
Bwana asifiwe. Nazungumza ujumbe unasema utoshelevu wetu ni Kristo Yesu. Utoshelevu wetu ni Kristo Yesu. Tumeanza kusoma mstari wa 12 akianza kusema, mimi mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli, na alikuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Mimi mwenzenu nilikuwa rais wa Israeli, nilikuwa nikitawala watu, nilikuwa na mamlaka, nilikuwa nina nguvu. Chochote ambacho ningetaka kupata ningepata, kokote ambako ningetaka kwenda ningeenda, chochote ambacho ningetaka kukijua ningekijua, kwa sababu hakuna kitu kingenizuia nisiweze kujua. Popote ambapo ningetaka kupafahamu, kupafikia, ningepafikia. Anasema hivi sasa, katika ufalme wake na utawala wake, huyu ni Sulemani. Anasema mimi mwenzenu nilikuwa mfalme wa Israeli, ambapo mimi na wewe hata kiwango sisi ni raia tu wa kawaida.
Ishi kwenye kiwango ambacho, katika kipimo ambacho alikuwa na hekima. Anasema inaamini kwamba alikuwa na hekima mpaka wafalme walikuwa wanatoka huku na huku wanaenda wakashangaa hekima Mungu aliyompa Sulemani. Alikuwa na mali Sulemani, manake fedha kwake haikuwa tatizo. Alikuwa na ukuu na heshima kiwango ambacho angetaka yoyote awe karibu naye, angekuwa karibu naye, kwa sababu daima watu hupenda kuwa karibu na mtu mkuu. Bwana asifiwe. Sasa anasema Sulemani, jamani wanadamu, mimi mwenzenu nalikuwa mfalme katika Israeli. Nimekuwa mfalme nikitawala Israeli, fedha zote zangu, mali zote zangu, ardhi yote yangu, utawala wote wangu, mamlaka yote yangu. Lakini katika kuishi kwangu nikiwa kama mfalme wa Israeli, mwenye kila kitu ambacho mtu angekuwa nacho. Anarudi anasema mstari wa pili, sasa mhubiri anasema nilichogundua katika yote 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 yaliyofungamana katika mfumo wa maisha ya mwanadamu akiweko hapa duniani, nilichojifunza na kugundua vitu vyote ni ubatili. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema kwamba katika kuishi kwangu na kuchunguza kote na kuenda, nilikuja kupata, nikapata fundisha kwamba hakuna kitu ambacho ni kipya juu ya dunia. Maana yake kitu ambacho kinatendeka leo, kitu ambacho kitatendeka leo, wanadamu watakitenda leo, si kwamba ni kipya, kinaweza kuleta surprise. Kilishawahi kutendeka, hii dunia iko, sio leo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ilikuweko dunia mpaka kipindi hicho. Biblia inasema katika Petro, dunia ya kwanza iliharibiwa kwa maji. Kipindi kile cha gharika kuu ilikuweko ni dunia. Walifanya waliofanya wakafa, Mungu akawahukumu. Tukatokea, wakatokea na wengine wakapita. Kikaja kizazi cha kwanza kikapita, cha pili kikapita, cha tatu kikapita, vikapita vizazi na vizazi. Na sisi kama tulivyo tukataa kizazi chetu, na sisi tutatenda uovu na tutafanya kila tunachoweza kufanya, lakini tutapita. Bwana asifiwe. Nazungumza utoshelevu wa mwanadamu ni Kristo Yesu. Maisha ambayo ameishi mhubiri, nimeanza kwa kusoma hii mstari makusudi 12 ya kwamba huyu tunayemsema hakuwa raia, alikuwa na fedha zote, alikuwa mpaka ukiendelea huko akasema, nikasema nifurahishe nafsi yangu kwa namna nyingine natafuta hivi mwanadamu afanye nini awe na furaha ya kutosha na ya kudumu? Akaanza kufanya mchakato mhubiri katika yote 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 aliyokutana naye na uvumbuzi wake wote na bidii yake yote, alikuja kugundua kujishikamanisha na kupambana na dunia. Mwisho wa siku mwanadamu anayepambana hivyo atavuna patupu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana yake mwanadamu akidhani furaha yake iko katika dunia, furaha yake iko kwa mtu, furaha yake iko, nitapata raha siku moja nikijenga nyumba nzuri, nitapata raha siku moja nikigeuka nikiona store yangu imejaa kila kitu, nitapata raha siku moja nikizaa watoto. Hayo ni maneno, ni ubatili. Hakuna furaha itakuja utapopata unachotafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema nikagundua jicho halishibi kuona, likiona leo na kesho linataka kuona. Sikio na lenyewe halijawahi kushiba kusikia, linataka tu kusikia, linataka, liko wazi, linataka tu kusikia, halijawahi kushiba. Maana yake katika tafuta zake zote hakuwahi kutosheleza moyo wake. Sulemani akagundua kwamba fedha haikuwahi kutosheleza moyo wake. Alikuwa na fedha zote ni zake, lakini bado ndani ya moyo wake kuna uwazi ulibaki ambao hakujua uwazi unatakiwa ujazwe na nini. Bwana asifiwe. Angalia sura ya pili, anasema hivi, nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha. Hebu ngoja nitafute kitu, nitafute vitu vya kunifurahisha. Yamkini nitasikia nimetoshelezeka, nitasikia nimetimia nitakapopata vitu vya kujifurahisha.
Nitaujaribu moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa, na tazama hayo nayo yakawa ni ubatili. Alianza kufurahia kwa anasa, Biblia inasema ukienda akasema aliotesha bustani nzuri pale alipokuwa, ngoja atengeneze mazingira, labda mazingira yakiwa mazuri moyo wake utatosheka. Akajenga bustani nzuri ya kiasi, akajenga bustani very standard. Baada ya kujenga akasema jifurahisha anasa mbalimbali, akatumia fedha akajenga na kujenga, akajenga maeneo ni kama sema maeneo ya kufurahisha, maeneo ya burudani. Anasema baada ya kusema nitajifurahisha kwa anasa, anasema nikasema hayo nayo ni ubatili. Mstari wa pili anasema nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo. Akaanza kusema hebu wacha niamue kunywa. Akanywa, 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 akanywa. Analima mwenye zabibu, ni mfalme, hajapungua kitu. Akanywa, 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 akanywa. Anasema nikasema niuburudishe moyo wangu kwa mvinyo, moyo wangu ukaja ukiniongoza na hekima jinsi ya kushikana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafae hayo, wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Anasema nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia na shamba la mizabibu, nikajifanyizia bustani ya viunga, ametengeneza na maua, nikaipamba humo miti yenye matunda ya kila namna, nikajifanyizia birika za maji ya kunyweshea mwitu. Msitu alipanda mpaka msitu mlimopandwa miti michanga, nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi na ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Anasema tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme kutoka katika majimbo, nikajipatia waimbaji waume kwa wake na wote ambao wanadamu wanawatunuku, masuria wengi sana, masuria wanawake wengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Maanake katika wafalme wote waliotawala Yerusalemu, mimi nilifanya anasa, tungesema sasa hivi duniani nilifanya kufuru, nilifanya anasa za kila aina, yaani kila kilichokuja kwenye akili yangu nifanye, na tafuta kutosheleza moyo wangu kwa furaha. Anasema nilifanya. Anasema mstari wa 10, wala sikuyanyima macho yangu chochote alichokiona. Akiona kitu akitamani anakichukua. Ndio maana utaona alioa wanawake wengi 300, alioa wanawake 700 na wengine 300 wakawa 1000. Maana yake alikuwa na tamaa, akitazama yule anaona kama ni mzuri, njoo nyumbani kwangu. Akimtazama yule, njoo nyumbani kwangu. Wanawake 300 nawapeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Utoshelevu wa Kristo upo kwa Yesu. Hakuna kitu utakipata kitimize furaha ya moyo wako. Hakuna kitu utapata siku moja kile kijaze furaha. Utaamka utasema mimi sihitaji kitu, moyo wangu umeridhika, moyo wangu umekamilika katika furaha. Kama alifanya Sulemani, akaenda na kufanya na kufanya, mwisho wa mambo yote akasema niligundua ni ubatili mtupu. Moyo wake ukibaki na uwazi ambao bado ulitakiwa kuna kitu kinatakiwa kijae, na hakujua ule uwazi utajazwa na nini. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Sasa Sulemani akafanya alivyofanya, akapata fedha zote, akajijengea nyumba, akatengeneza bustani za maua. Anasema nyumbani kwake walizaliwa, bila shaka wale wanawake aliokuwa karibu walizaa watoto wazuri wa kila namna, kwa sababu wanawake aliwatoa kwenye maeneo mbalimbali. Ina maana kila mtoto alizaliwa yamkini kwa jinsi ya uzuri wa mama yake. Alikuwa na watoto wazuri, akawa na mali zote, akawa na heshima zote. Akigeuka huko kila anachotaka Sulemani anakipata. Mwisho wa yote akasema hakuna kilicho kipya chini ya jua, katika yote niliyofanya ni ubatili. Bwana asifiwe. Lakini tuna Wakristo wengi ndugu zangu, tuko Wa Kristo ndani ya makanisa, kilio chako unalilia nini? Unadhani ukipata watoto utapata utoshelevu wa furaha yako? Nimekutana na watu wameomba watoto, siku alipopata watoto ndipo msiba wake ulipoanza. Nilikuwa na mama moja, wewe unaisinzia amka. Nilikuwa na mama moja ambaye alikuwa ameomba watoto zaidi ya miaka 20. Wakati tumekutana naye tukamtafuta Mungu, Mungu akampa, akazaa mtoto wa kiume. Na wakati anazaa alikuwa anasema, mume wangu atanipenda, sijapata kuona. Atanipenda mume wangu, atanipenda, ataniona, atanipenda. Siku hata nimejifungua mimi nimeenda kumuona, nikakuta moyo wake hauna furaha. Nikasema, nini jamani, Mungu amekupa mtoto, mimi nimekuja na furahia, tunafurahia na wenzangu. Akasema, huwezi amini, hata shilingi 100 mume wangu hajawahi kutoa. Si tu kwangu mimi kwamba hongera mke wangu umejifungua, kwa mtoto hata kununua leso, tuleso tu watoto na shilingi 200. Nikasema, unasemaje? Akasema, huwezi amini. Akakaa akasema, labda mwezi mmoja umepita, labda miezi miwili, labda. Waliingia kwenye ugomvi, sio nimeenda nyumbani kwao. Anasema, wewe ni mwanaume wa aina gani? Nimekaa miaka yote sina mtoto. Ukiniambia mbona hauna mtoto, hauna mtoto, wakati Mungu amenisaidia nimepata mtoto. Nikasema wakati wa furaha ndio huu, wakati wa kurelax, wakati wa kupendwa ndio huu, ndio kwanza. Ni kama yule baba yule mtoto hakuwa anamuona. Alibadilika moyo, kama moyo ulipata ganzi. Ghafla akaanza kufikiria kama naweza kupata tena nje. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Je, unadhani utakapopata fedha unayomlilia Bwana usiku na mchana moyo wako utatulia? Hapana. Unadhani kwamba utakapopata ndoa ndio moyo wako utatulia? Unadhani furaha yako iko kwenye fedha? Je, unadhani furaha yako iko kwa sababu kwamba watu fulani wananichukia, siku wakinikubali tu ndio moyo wangu utapata utulivu? Hapana.
Amen.
Utoshelevu wako kwa Kristo.
Amen.
Unaweza hata unaugua, unadhani kwamba siku utakapopona moyo wako utapata utoshelevu. Hapana, bado chumba ambacho inatakiwa kujaa Kristo kitabaki wazi. Vitu vya dunia havijawahi kutosheleza mwanadamu. Kiongozi wetu na kielelezo ni Sulemani. Alifanya kila alichoweza kufanya, kila alichoweza kutaka Sulemani kupata akapata, lakini anasema mwisho yote nikagundua ni ubatili mtupu. Haleluya, haleluya. Unamhitaji Yesu ili upate utoshelevu wa moyo wako. Maanake maombi yangu mengi angekuwa nikienda kwa Bwana namwambia Yesu, nataka kukujua. Ni mara nyingi maombi yangu mimi yako hivyo. Nikienda kwa Yesu namwambia Yesu, nimekuja hapa na kitu kimoja tu, nimekuja kukwambia nakupenda. Na hata lisali moja tu namwambia Yesu nakupenda. Wewe ni bora kwangu kuliko fedha. Wewe ni bora kwangu kuliko watoto, ni bora kuliko mali, ni bora kuliko ndoa, ni bora kuliko utajiri. Yesu Kristo amezidi vyote. Haleluya, haleluya. Yeye ndiye utoshelevu kwa mwanadamu. Unataka utulivu kwenye moyo wako, unataka amani ya kweli, unataka utulivu wa kweli, unataka kuona moyo wako ukichangamka. Yesu Kristo peke yake ndiye utoshelevu wa mwanadamu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna wakati mwingine naweza nimekuwa nikiingia kuomba mara kadhaa, nikifika kwa Yesu naongea naye, nikishaambia Bwana Yesu, mimi sijaja kuomba fedha, sitaki fedha, sitaki heshima, sitaki ukuu, hata kila kitu ambacho sina, ambacho ningekuja hapa nikasema naomba na chenyewe Yesu hata sijaja kukwambia hicho, sijaja kukwambia kwamba moyo wangu na uchungu, nimeumia, sijaja kukwambia hayo. Nimekuja kukwambia wewe ni Mwokozi wangu. Nimekuja kukwambia natambua kazi ya msalaba ulionitendea. Nimekuja kukwambia wewe ni bora. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako utakuwa na amani ya kutosha, nikwambie. Wakati jua linawaka, moyo wako utakuwa na amani. Wakati fedha hamna, utakuwa na amani. Wakati nyumbani watoto hawako ama wako, utajaa amani ya kutosha, kwa sababu chanzo cha imani yako ni Utoshelevu wako uko kwa Yesu. Ukigundua utoshelevu wako uko kwa Yesu, hauko kwenye vitu, hauko kwa watoto, hauko kwa mume, hauko kwa mke, hauko kwa ndugu, hauko kwenye elimu. Mwingine anasema sijasoma ndio maana maisha yangu yako hivyo, ni uongo. Ni kwa sababu mfuko wangu hauna hela ndio maana maisha yangu yako hivi, ni uongo. Fedha haijawahi kuwa utoshelevu. Yesu Kristo ndiye utoshelevu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hujaona wenye fedha hawashibi kupata fedha. Moyo ulishawahi kusema umeshiba kupata fedha. Matajiri unaowajua walio ndani ya nchi, alishawahi kukaa siku akastarehe akasema kwamba sasa nimetosheka. Nikwambie kesho utamkuta amebuni biashara ya pipi ambayo ilikuwa wewe ambaye wewe na mimi uuze pipi na yeye anauza. Kwa nini moyo haujawahi kutosheka? Nakuta kesho anaanza kuuza skrimu ambayo ilikuwa wewe ufunge nyumbani watu wanunue, hawezi kununua, wanaitaka ile. Kwa nini moyo haujawahi kutosheka? Aliyafanya Sulemani, aliyafanya Sulemani. Mume unayemlilia, unadhani siku akibadilika utapata utoshelevu? Unadhani furaha yako itatimia siku huyo unayemlilia kwa Bwana, ukiniondolea huyu tu maisha yangu nimetoboa. Nikwambia hautatoboa. Hautatoboa kwa sababu huyo ni mtu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tafuta ukaribu na Yesu, ndiye atakayetosheleza moyo wako. Wakati unapita katika dhiki, dhiki haitakugharikisha. Wakati unaingia katika moto, ataingia Yesu Kristo kwenye moto pamoja na wewe, kama alivyofanya kwa kina Shadraka, kwa kina Meshaki na kina Abednego. Lakini mume wangu ataingia kwenye moto pamoja nami. Kuna wakati unapitia majaribu, hata pembeni yako unashindwa hata kumweleza. Saa nyingine havielezeki, lakini Yesu anaweza kuvielewa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwanadamu sio suluhu, sio toshelevu wa furaha ya mtu. Fedha sio toshelevu, mali sio toshelevu, mume sio toshelevu. Anasema mtu, mimi sina furaha. Kwa nini? Kwa sababu sina kitu fulani fulani. Ukirudi hata kwenye Biblia utamkuta Hana. Ukimkuta Hana ambaye alikuwa ni wake wawili, walikuwa Hana na Penina mke wa mtu mmoja, sio? Wakati Hana anaenda mbele za Mungu kuomba, alikuwa anaomba mtoto, mwisho yote Mungu akaja akakutana akambariki Samueli. Lakini wakati Elkana mume wake amekutana na Hana, alimwambiaje? Akasema, wewe mwanamke umekuwa kama mlevi. Wakati anaenda kuzungumza habari ya watoto, kuna maneno Elkana alimwambia, mimi ni bora kwako kuliko hao watoto, kuliko watoto saba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, wewe Hana mke wangu, unalia, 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 mimi ni bora kwako kuliko watoto saba. Maana yake alikuwa anataka kumwambia kwamba, alikuwa anataka kumwambia Hana, unadhani ukipata watoto ngapi ngapi na ngapi moyo wako utatosheka? La hasha, huwezi kutosheka. Angalia alipomzaa Samueli, alizaa huyu. Alipomzaa Samueli alikaa naye muda gani? Kama ndo furaha kusema kwamba ukigeuka ukitoka ukiingia unaona mtoto wako, ukitoka ukiingia unaona mtoto wako. Hata jirani akisema jamani, namuomba mtoto wako nikae wiki moja, we siwezi kustahimili kukaa mbali na mwanangu. Si ndio tunasema hivyo? Hana baada ya muda kidogo alifikisha umri gani? Akamwambia Bwana, naweka nadhiri. Maana Bwana, nilivyo na njaa na mtoto naona ndiye atakuwa furaha yangu yote. Akamwambia ukinipa nitamrudisha madhabahuni. Kameshakuwa kadogodogo, akabeba kabegi Utakuwa umetoboa. Unalia nini? Unafunga ukilia, unaomboleza ukilia. Mungu akikutazama anasema, laiti mwanangu angelijua. Songa karibu na Yesu, moyo wangu uwe karibu na Yesu kwa kadri iwezekanavyo. Yeye atakuwa ndiye ujazo kwa kile chumba kilichojaa ambacho kinasubiria kijae, ili mwanadamu asikie utoshelevu. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sifurahi kwa sababu nyumbani kuna chakula, nafurahi kwa sababu chanzo cha furaha kiko hapa. Sifurahi kwa sababu jamii ya watu inanipenda, nafurahi kwa sababu chanzo cha furaha kiko hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Maanake Kristo akikaa hapa ndani yangu nitakuwa na furaha usiku, nitakuwa na furaha mchana. Mazingira yaliyo katika dunia hayawezi kubadilisha chochote. Haleluya, haleluya. Niwe nacho ni mwenye furaha, sina ni mwenye furaha, kwa sababu sitegemei mazingira yajaze moyo wangu kutosheka. Yesu Kristo ndiye anayetosheleza moyo. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja anaweza piga makofi kwa Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Nikuuliza walioolewa, wale wanaolilia ndoa, aliyeolewa vipi? Vipi umetosheka kwa uwepo wa mume wako nyumbani kwako? Yaani umetosheka. Moyo wako vipi, umetulia? Unajijibu moyoni mwako, utajikuta bado Yesu anatakiwa, sio? Amen, amen. Walioajiriwa walipopata kazi, moyo ukatulia kwamba sasa nalala miguu njani, nimetosheka. Atajikuta bado moyo wako umekaa, kuna chumba kiko wazi, bado moyo unahangaika, bado moyo unatapatapa, kwa sababu vitu havijabeba utoshelevu kwenye moyo. Vitu ni vya duniani, mali za dunia. Tumekuja tumetafuta, tukiondoka unaziacha pale pale, haziendi kokote kwa sababu zenyewe ni za dunia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Zenyewe ni za dunia. Mungu amezitengeneza ili tu zimsaidie mwanadamu kuishi hapa, ila hazijabeba utoshelevu wa milele kwenye moyo wa mtu. Ndio maana ukifa unaziacha, haufungi nazo, uendi nazo popote. Amen.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo.
Akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake,
Akafungua tumbo lake.
bali Raheli alikuwa hazai.
Rahel aliyependwa alikuwa hazai.
Lea akapata mimba akamzaa mwana, akampa jina lake Reuben,
Ndiyo. Akamwambia utaitwa Ruben.
Maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona mateso yangu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia mwana wa tatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa.
Kitabu cha Mwanzo sura 29 kinaeleza hapa tuliposoma 30 mpaka 31. Anasema, lakini Bwana alipotazama kwenye familia ya mzee Yakobo akamwona Lea, akamwona na Rahel. Alipochungulia kwenye moyo wa Yakobo akaona kabisa Yakobo anampenda Rahel. Anasema Rahel alikuwa ni mzuri, kwa hiyo Yakobo alimpenda Rahel. Lea alimchukua tu kwa sababu familia yake ilisema, sisi desturi ya kwetu lazima utangulie na mkubwa. Kwa alimchukua tu Lea, na inasemekana alikuwa na macho, alikuwa na udhaifu kwenye macho. Kwa hiyo Sema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Masikini. Sasa mzee Yakobo ataiona thamani yangu. Thamani yako iko ndani ya Kristo. Yesu ndiye anayetia thamani kwako. Unataka mume wako akupende, mvute Yesu karibu, ndiye atauchochea moyo wake akuone wewe ni bora. Ataupenda uumbaji wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo hakuna mahali pengine unatoka. Mungu ndiye pendo.
Amen.
Amen. Na ndiye umimina pendo ndani ya mtu. Kwa unatafuta kupendwa, acha kutafuta mazingira ya kibinadamu. Ukimkosea Mungu, ukimtenda Mungu dhambi, kizama unatengeneza upendo, hautavuna upendo, utaleta vidonda vya tumbo na depression, kwa sababu utaishia kuwa kama Lea, kwamba nilitarajia kumbe hamna kitu. Haleluya.
Amen.
Mstari unaofuata anasema Lea akapata mimba ya pili. Akasema anyway, labda kwa sababu alikuwa mtoto mmoja tena wa kiume. Jamani, jamani, huyu baba anasema Lea akapata mimba akazaa mtoto wa pili. Akasema kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, baada ya kuzaa Rubeni sikupendwa, baada ya yote niliyoyafanya bado sikupendwa. Akasema akazaa mtoto wa pili, akasema huyu nitamwita Simeoni. Akajitia tena moyo, watoto wawili nikwambia lazima nipende, lazima, lazima. Labda alikuwa anaenda kwa Lea, ana Raheli, anamwambia Raheli, nikwambia safari hii anahamia kwangu, safari hii utamuona kwangu na kuhakikishia, safari hii mgao wangu utakuwa mkubwa na kuhakikishia, safari hii itakuwa natembea naye hapa na kuhakikishia. Raheli anamwambia go tu, acha tuone. Baada ya kuzaa mtoto wa pili akamwita Simeoni, akashangaa. Mzee Yakobo ni kama hajaona, yuko vile vile, upendo ulishalala kwa Raheli. Akajitia moyo, akabeba mimba ya tatu. Anasema akapata mimba tena, akazaa mwana. Akasema basi wakati huu jamani, mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Wakati huu nakwambia lazima ataungana nami. Watatu, watatu wote, tena wote wa kiume. Akasema, akamwita jina lake Lawi. Alipomwita jina lake Lawi, hakupata upendo tena. Yakobo hakubadilishwa na watoto. Upendo hauletwi na vitu, upendo hauletwi na mali, upendo hauletwi, hauzaliwi kwa sababu umepata unachokipata. Utoshelevu kwenye moyo wako hauwezi kuzaliwa kwa sababu ya hicho unachodhani unatafuta, unacholilia usiku, unacholilia mchana. Lilia kumpata Yesu, yeye akijaa atatosheleza moyo wako. Haleluya, haleluya. Utaishi peke yako lakini mwenye furaha. Utakuwa unaingia mambo vitu vya vijajani nyumbani kwangu lakini na furaha. Wanasema Mama Eunice unachekaga kitu Wetu ni Yesu Kristo. Tafuta Yesu kuliko kutafuta vitu. Omba Yesu awe karibu ndani yako, awe rafiki yako, atembee na wewe kuliko kulia asubuhi, mchana na jioni, kufunga miaka nenda rudi, unaomba unachoomba. Ukipata hicho bado utakuwa umepungua, kwa sababu hakijabeba utoshelevu. Haleluya, haleluya. Ukipata mali bado utaona umepungua, ukipata fedha utaona umepungua, ukipata mume utaolewa leo, leo ni honeymoon, baada ya siku mbili, kesho, kesho kutwa, unajikuta moyo uko tu vile vile, ni kama hakuna kitu nimepata, bado nahitaji, bado moyo unatafuta, kwa sababu vitu havijabeba utoshelevu. Kristo Yesu ndiye amebeba utoshelevu. Ndiposa Biblia inasema utauwa na kuridhika, faida kubwa. Ukipata Yesu umepata vyote. Badilisha mfumo wa maombi basi. Anza kuomba kumtafuta Mungu, usiombe kutafuta vitu. Amen. Ukimpata Yesu Kristo anajua kwamba unahitaji nguo. Atamwambia mama mchungaji Dorini, mama Eunice anaitwa Esther, sio? Mama Eunice Esther anahitaji, moyo wake unaniomba gauni. Tena natamani kupata gauni inayo metameta. Haya, hii shilingi 2000 niliyokupa, kanunue gauni kampelekee mwanangu. Wewe ulikuwa unasema Yesu niwe karibu nawe. Alipokuangalia mwanangu ananipenda, lakini moyo wake anapenda gauni. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu akiwa ndani ya mwanadamu, akiwa ndani ya maisha yangu, maisha yako, ndiye atakayefanya utosheke. Hata kama kitu hakijaja, nikwambie utakuwa na furaha. Utakuwa ni mwenye furaha ya kudumu. Utakuwa ni mwenye furaha ya daima. Hata kama dhoruba mazingira yatakuwaje, akikaa hapa, hata kama tuko ndani ya meli ambayo mawimbi yanapiga, atawaambia laleni, niko hapa, nitasimama wakati naambia upepo nyamaza. Amen. Lea akasema safari hii nitamsifu Bwana. Nitamsifu Bwana. Sizai kwa sifa ya Yakobo tena, kwa sababu nimeshagundua Yakobo hana faida. Nimeshagundua kwa Yakobo sipati kitu, najipatia maumivu tu, natazamia kitu ambacho sikipati. Wacha nimsifu Bwana, yeye Bwana atautosheleza moyo wangu. Na ukiangalia katika taifa la Israeli, wale watu 12, amini watoto waliotoka kwenye umbo la Lea, yeye huyu ambaye alionekana yuko ni wengi, wakaingia mpaka mashindano, akatafuta msichana wa kazi kwamba nisaidie. Dada yake na mdogo wake anazaa, naye anazaa, huyu anazaa, anazaa. Huku katokea watoto wawili, huku katokea watoto 10. Kwa Lea wakatoka 10, huku akatokea Benjamini na nani? Na Yusufu, sio? Amen. Lakini licha ya kwamba Raheli alitoa wawili tu, lakini bado upendo wake ulikuwa mkubwa. Utaangalia hata wakati Yakobo anarudi kutafuta suluhu kwa Esau ndugu yake, alitanguliza watumwa, kundi la kwanza la ng'ombe. Aliyemweka wa mwisho ni Raheli na katoto ka Raheli. Kwa hiyo bado hata kumweka wa mwisho kwamba wakitokea ameua kundi la kwanza, kundi la pili litapona, la tuletea habari tutakimbia. Akiua na la pili basi tutapona. Akatangulia akasema basi aka katoto kangu na mke wangu nawapenda sana. Bwana asifiwe. Yaani bado aliendelea kuonyesha bado moyo uko kwa Raheli. Hata kama huku wamezaliwa watoto wa kiume wenye nguvu wengi, vitu sio utoshelevu. Sulemani anatuambia, wanadamu wenzangu, nimefanya uchunguzi, nimejifurahisha, nimefanya na kufanya mimi Sulemani, nimegundua ubatili mtupu. Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kufanya moyo wa mwanadamu ukatosheka. Sio mume, sio mke. Kama ni mke au mume, Sulemani wale 700, 1000, Sulemani angekuwa ni kiumbe chenye furaha ya ajabu sana, lakini hamna. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunahitaji Yesu kuliko unavyohitaji chochote. Tafuta Mungu kwa gharama yoyote. Kama unavyotafuta pumzi ya uhai, wakati mtu umeminywa pua, wakati umepita sehemu pana harufu mbaya huwezi kupumua, unavyokimbia unatafuta pumzi, unatafuta kahewa upate kuvuta. Tutafute Mungu kwa kiwango hicho, kwa sababu ndiye yote katika yote na ndani ya yote. Yeye peke yake ndiye kila kitu. Mume wako sio kila kitu. Ndio maana yupo, lakini unalia asubuhi, unalia mchana, unalia jioni, unalia usiku, lakini yupo. Saa ingine unalia wakati kabla hata hujaolewa ulikuwa ulii hivyo. Moyo, vidonda vya tumbo vimekuja baada ya kuolewa. Ulcers na magonjwa mbalimbali yamekuja baada, wakati hapo mwanzoni hayakuwepo. Maanake huyu aliyekuja hakuwa utoshelevu wa furaha, alikuwa na furaha kiasi na vidonda vya tumbo kiasi. Mungu atuhurumie. Haleluya, haleluya. Tunaweza kusimama tupate kuomba Mungu. Tunaweza kugeuza maombi yetu tukamtafuta Mungu sana. Tafute Mungu sana. Omba kumjua Mungu.